أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nitumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika siku ya Ijumaa katika haya mawaidha machache ambayo twayatanguliza kabla ya khutba na kabla ya swala. Pili, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya, walioko vitandani Mwenyezi Mungu awape dawa, na sisi ambao twatembea Mwenyezi Mungu ajalie uzima wetu ni uzima wa kheri. Waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, ajalie makaburi yao yawe mabustani katika mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya tutakayoyazungumza. Mimi mwenye kuzungumza na wenye kuyasikiliza, sote tunufaike na maneno kama haya. Jambo la tatu, ndugu zangu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu takwa ndiyo mafanikio ya mwanadamu katika mambo yote. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi amuogope Mwenyezi Mungu. Na takwa nini tutaizungumza mwisho wa hutuba yetu insha Allah. Ni nini tunapozungumza takwa? Takwa twamaanisha ni kitu gani? Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu na aliviumba vitu vyote vimtumikie mwanadamu, mbingu, ardhi, majabali, mito, miti, Kila kitu unachokiona hapa duniani Mwenyezi Mungu alikiumba ili kimtumikie mwanadamu. Katika Kiarabu wanaita at-taskhir. At-taskhir ni Mwenyezi Mungu kuvidhalilisha vitu vyote, vitu vile ikawa vyamtumikia mwanadamu kwa namna ile ambayo mwanadamu yuwataka. Maneno haya ya at-taskhir Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya aya nyingi kwenye Qur'an kuthibitisha ya kuwa kila unachokiona hapa duniani kimeumbwa na kimedhalilishwa kimtumikie na kimnufaishe mwanadamu. Miongoni mwa aya zinazoelezea masala haya ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Hamuoni nyinyi namna Mwenyezi Mungu alipovidhalilisha vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini? Amevidhalilisha vyote vimtumikie mwanadamu. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na Mwenyezi Mungu amemimina neema juu yenu, neema za wazi na neema ambazo kwamba si za wazi. Hii ni aya ya kwanza. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Mwenyezi Mungu amevidhalilisha vilivyoko ndani ya ardhi na vilivyoko mbinguni, vyote amewadhalilishia nyinyi ili viwanufaishe na viwatumikie. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wasakhara lakumul bahra litajriya wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamri wasakhara lakumul anhar. Mwenyezi Mungu amedhalilisha haya majahazi. Leo katika mambo ambayo kwamba utaiona taskhiri ya Mwenyezi Mungu, iangalie meli na ukubwa wake wote. Mwenyezi Mungu ameidhalilisha yaolea juu ya maji na yamsafirisha mwanadamu anapopataka mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu lao yuwataka ataiamrisha bahari itaimeza meli kama ile, itameza jahazi kama lile. Lakini Mwenyezi Mungu ameiamrisha bahari na akaliamrisha lile jahazi na boti na meli zimtumikie mwanadamu, ukaiona meli yaolea juu ya bahari. Na aya ni nyingi zinazoelezea masala haya. Mwenyezi Mungu asema, huwa alladhi sakhara lakumul bahra litaakulu minhu lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Mwenyezi Mungu ameidhalilisha hii bahari. Katika bahari twatoa samaki, na leo utaona mtu huenda na ndoana au huenda na nyavu akatia ndani ya bahari, samaki wakaja wenyewe, akawavua akaenda akawatumia, au ikiwa ni nyavu au ni ndoana. Hizi zote ndugu zangu ni aya zinazothibitisha ya kuwa Mwenyezi Mungu alipoiumba hii dunia na vilivyomo ndani ya dunia vyote alividhalilisha viweze kumnufaisha mwanadamu. Hii ndugu zangu, katika mazungumzo yetu ya leo, nukta ya kwanza. Nukta ya pili katika mazungumzo yetu ya leo, katika hivi vitu ambavyo twasema Mwenyezi Mungu amevidhalilisha vimnufaishe mwanadamu, kila kitu Mwenyezi Mungu amekipa uelewa. Kiarabu wanasema amekipa shuur na idrak. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekipa uelewa kiasi chake. Ingawaje mwanadamu wakati mwingine huwa hafahamu uelewa wa hivi vitu. Wacheni niweke wazi zaidi masala yapate kufahamika.
Leo hapa msikitini tuna vipia, hichi nkipia, hichi nkipia. Tuna hizi kuta, haya madirisha ni mbao. Sisi katika mwangalizi yetu twaona hichi kipia ni kokoto na simiti zilichanganywa zikakorogewa, kukachanganywa na chuma zikawekwa. Sisi tukiliangalia hili dirisha twaona ni mbao na ndani kuna chuma chuma, sijui kuna louvers, tuangalia namna hiyo. Lakini vitu hivi vina ufahamu na vina uelewa ambao sisi hatuufahamu, lakini vyovyo hivi vitu vina uelewa. Na haya ndugu zangu siyazungumzi mimi, yamezungumzwa na Qur'an. Qur'an ndiyo iliyothibitisha ya kwamba hata kile kitu ambacho hakizungumzi huwa kina uelewa fulani, uelewa ambao kimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawaje watu wengine hawaufahamu uelewa ule. Na ndiyo maana mara nyingi mimi huzungumza katika ile aya Mwenyezi Mungu aliposema idha zulzilatil ardu zilzalaha, huzungumza nikasema siku ya Kiyama, kama hadithi ya Mtume ilivyothibitisha, ardhi hii itakwenda kuulizwa, ardhi itazungumza yaliyofanywa juu yake, mambo ya kheri na mambo ya shari. Je, hii ardhi ina macho? Je, hii ardhi ina mdomo wa kuzungumza? Lakini hii ardhi tunayoitembelea leo, Mwenyezi Mungu ameipa ufahamu fulani, yaelewa, ingawaje sisi hatujui kwamba hii ardhi yaelewa. Na ndio katika ile hadithi nyingine, katika zile aya Mwenyezi Mungu aliposema fama bakata alayhimus samau wal ardu wama kanu mundharin, wale Bani Israila walipoangamizwa, Mwenyezi Mungu asema mbingu na ardhi hazikulia. Mtume akamwambia masahaba, mwanadamu mwema akifa na mwanadamu muovu akifa, mwema akifa, kuna sehemu mbili huwa zalia. Mathalan, kule nyumbani kwako mwenyewe una mahali umepaweka mahsus, ikifika wakati wako wa kuswali waweka sajada yako, wafanya ibada mahali pale, huendi mahali pengine, mahali pako ni pale pale, mpaka familia yako yajua huyu bwana swala zake za usiku ni hapa. Familia yako yajua huyu bwana alfajiri Qur'ani yake kabla hajakwenda msikitini ni hapa. Siku ukiondoka duniani, Mtume asema pale mahali huangua kilio. Ingawaje mkeo na watoto hawafahamu, lakini pale mahali huangua kilio, pakawa patoka machozi. Machozi ya nini? Patoka machozi kwamba yule mja aliyekuwa akiketi hapa akiswali na akisoma Qur'ani hakai tena wala hatoswali tena. Sehemu ya pili ambayo humlilia mwanadamu ni ile sehemu utakayokwenda kuketi kule mbinguni. Kwa hivyo hizi sehemu, ndugu zangu, na hivi vitu ambapo tutasema Mwenyezi Mungu ameviumba vimtumikie mwanadamu, vina sampuli fulani ya uelewa ambao Mwenyezi Mungu amevipa vitu vile. Tusomeni hizi aya ambazo nitazisoma, na ni kidogo, ni nyingi kwenye Qur'ani, lakini mimi nataka nichukue aya takriban 3-4 kufahamisha ya kwamba Qur'ani yenyewe yakubali kwamba vitu vina uelewa. Soma aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Musa. Nabii Musa amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka nikuone. Rabbi arini anzur ilaik. Ya Rabbi, nataka nikuone. Mwenyezi Mungu akamwambia lan tarani, hutoniona. Lan tarani, hutoniona. Na kuna ikhtilafu kwa wanazuoni, sitaki tuingilie. Mwenyezi Mungu huonekana, haonekani? Kiyama ataonekana, haonekani? Hayo ni masala mbali. Lakini Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa, lan tarani, hutoniona. Lakini Mwenyezi Mungu akampa alama, akamwambia walakin ndhur ila aljabali, wewe liangalie lile jabali, jabali la Turi Saina, liangalie lile jabali. Fa in istaqarra makanahu, ukiliona limetulia tuli kabisa, Limetulia, halina wasiwasi wowote. Fasaufa tarani, hapo utaniona. Nabii Musa alayhi salam akawa yualiangalia jabali la Turi Saina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza, sio amedhihirisha, akaanza kudhihirisha nuru zake katika lile jabali. Jabali likashindwa kuhimili nuru ya Mwenyezi Mungu, likavunjika vipande vipande. Nabii Musa alipoliona jabali lavunjika vipande vipande kwa sababu ya nuru ya Mwenyezi Mungu kuanza kudhihiri mahali pale, Nabii Musa alianguka akapoteza fahamu. Jabali halisemi, halina roho. Kiarabu jabali laitwa jamad, lakini jabali lile lilikuwa lina ufahamu, lina uelewa ambao Mwenyezi Mungu amelitia lile jabali likafahamu kwamba sasa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaanza kudhihiri juu yangu, na lile jabali likashindwa kuhimili nuru ya Mwenyezi Mungu likavunjika vunjika. Hii ni aya ya kwanza, na ukiangalia utaiona yathibitisha haya tunayoyazungumza. Aya ya pili katika sura Sad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamzungumza Nabii Daud, wadhkur abdana Dauda dhal aidi innahu awwab inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq wat-tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Nabii Daudi Mwenyezi Mungu alimpa sauti nzuri sana sana sana. Yazidu fil khalqi ma yasha'u, baadhi ya mufassirina wasema ni sauti. Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Daudi sauti akisoma Zabur mpaka ngamia, mbuzi, ng'ombe wote walikuwa wakitulia, hawalishi wala hawaendi huku na huku, wote wametulia waisikiliza Zaburi inayosomwa na Nabii Daudi kwa namna alivyopewa sauti nzuri. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita akamsikia Abu Musa al-Ash'ari yuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Mtume akamwambia, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, Mwenyezi Mungu amekupa zumari katika zumari za Ali Daud. Katika mambo aliyokuwa nayo Nabii Daudi si ngamia tu, bali mpaka majabali. Nabii Daudi alikuwa akienda kwenye majabali akisema Allahu Akbar, akinyamaza majabali nao husema Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, akinyamaza majabali nayo huitikia la ilaha illa Allah. Na ndio ile aya katika sura Saba Mwenyezi Mungu akisema ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr. Mwenyezi Mungu alikuwa akiambia majabali yamsikilize Nabii Daudi, akisha kusema Allahu Akbar au Subhanallah, akinyamaza yale majabali hufanya tarjii, yakasema kile kile ambacho Nabii Daudi amekisema. Kwa nini majabali yafanye hivi? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyapa ufahamu, yakawa yamsikia Nabii Daudi, na akisha kusema Nabii Daudi na yale majabali nayo yaitikia yale aliyokuwa akiyasema Nabii Daudi. Na mtu asishangae tukisema ya kuwa wanyama, Nabii Daudi akisoma Qur'an, akisoma Zaburi, wanyama walikuwa akitulia. Hata wakati wa Mtume alikuwa na mtumishi wake mmoja aitwa Anjasha. Wakati wa Mtume Anjasha alikuwa na sauti nzuri. Katika misafara ya jihadi Mtume alikuwa akimweka mbele asome Qur'ani. Anjasha akisoma Qur'ani mpaka wale ngamia na farasi huwa na nishati ya kutembea. Yani hata yule ngamia ambaye hana nishati, kwa lugha leo niseme hana morali wa kutembea, basi Anjasha akisoma Qur'ani mpaka wale farasi, ngamia wote huwa wana morali wa kutembea haraka haraka kuenda kule ambako Mtume ataka watu waende. Mpaka Mtume akiwa Madina Akimsikia Anjasha yua soma Qur'ani au pengine yuimba kitu, Mtume leo akimwambia rifqan bil qawarir, rifqan, maanake sauti yako ni nzuri na kuna watoto wa kike wasije wakafitinika, basi taratibu shekhe, kwa sababu ya ile sauti nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Sasa Nabii Daudi utasema ni mtume, Anjasha nani? Anjasha ni mwato huru wa Bwana Mtume Muhammad, si muungwana kamwe, alikuwa ni mtumwa, mtume akamwacha huru, lakini sauti aliyokuwa nayo akiisoma Qur'ani mpaka ngamia na farasi walikuwa wakiathirika, wakiongeza mwendo. Soma aya nyingine Mwenyezi Mungu aliposema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Mwenyezi Mungu asema lao hii Qur'an angeliteremsha juu ya jabali, lile jabali lingelishindwa kuibeba Qur'ani, lingelipasuka pasuka vipande. Kwa nini? Kwa sababu ile jabali lina ufahamu ya kwamba inayoteremka juu yangu ni Al-Qur'anu Al-Karim. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni baadhi tu ya aya ambazo nimesema ni nyingi kwenye Qur'an zinazothibitisha ya kuwa mbali na Mwenyezi Mungu kutuumbia vitu vyote vitunufaishe sisi binadamu, kisha Mwenyezi Mungu amevijalia hivi vitu vina shuur na vina idraki, vina ufahamu fulani ambao Mwenyezi Mungu amevipa, ingawaje mimi na wewe hatuelewi na hatujui ufahamu ule uko namna gani. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim amethibitisha katika aya mbalimbali kwamba hivi vitu vya msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya mbalimbali, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu asema, kwani hujui kwamba vilivyomo ndani ya ardhi na vilivyoko mbinguni vyamsujudia Mwenyezi Mungu? Alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wa man fil ardh, vitu vyote vilivyoko ardhini vyamsabihi Mwenyezi Mungu. Bal Mwenyezi Mungu asema mpaka wale ndege. Angalia mbinguni, ukiona ndege waruka, ukiwaona wamepanga laini, wamepanga swafu, Mwenyezi Mungu asema watairu swafatin, wale ndege wakipanga safu, zile safu zao huwa wasema subhanallah, subhanallah, wamtakasa Mwenyezi Mungu. Kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Soma kwenye Qur'ani katika suratul Ra'd, tunapoiona ile radi ile ambayo sisi mara nyingi tukiona vitu kama vile hutoa masimu tukapiga mapicha. Mwenyezi Mungu asema wayusabbihu ar-ra'du bihamdi, ile radi ile huwa yasema subhanallah, yamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hizo peke yake, soma Qur'ani, Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqa al-insan, nenda mpaka ufike Mwenyezi Mungu aliposema wan-najmu wash-shajaru yasjudan. An-najmu si nyota kama wanavyofasiri baadhi ya watu. Miti iko sampuli mbili, kuna mti ambao kwamba una muundi na kuna mti unaotambaa kwenye ardhi. Mti unaotambaa kwenye ardhi waitwa an-najmu kwa lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu asema wan-najmu wash-shajaru yasjudan, ile miti inayotambaa kwenye ardhi na hii miti ambayo ina muundi, minazi na miembe ambayo huendea juu, miti yote ile yasema subhanallah, ya subhanallah, lakini walakin la tafqahuna tasbihahum. Sisi ndio huwa hatujui kwamba huu mwembe wasema subhanallah, huu mchungwa wasema subhanallah, au sisi ndio hatujui kwamba huu watermelon huu wasema subhanallah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema vitu vyote vyasema subhanallah. Basi ndugu zangu, nikitaka kuzungumza maneno haya ni mengi, wallahi ni mengi, aya ni nyingi. Nabii Suleiman alayhi salam, Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani asema fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab. Upepo huu upepo unaovuma, ambazo wanazuoni katika nini wasema pepo ni sampuli sita.
Hizi pepo sampuli zote sita zinazovuma zote zilikuwa ziko chini ya Nabii Suleiman. Nabii Suleiman akiuambia upepo wa Dabur nenda upande huu, upepo utabadilisha mwendo. Akiuambia upepo wa shamali vuma namna fulani, yani ule upepo ukifika mbele ya Nabii Suleiman ulikuwa wafahamu uko mbele ya mtume. Nabii Suleiman ndiye anayeamrisha upepo uende vile atakavyo yeye, sallallahu alayhi wasallam. Tungu hawa, tungu tunaowaona hawa, Mwenyezi Mungu asema hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tungu ama awambia tungu wenzake, wakati Nabii Suleiman yapita na jeshi lake, tungu awambia wenzake udkhulu masakinakum, ingieni kwenye majumba yenu, la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu, Suleimani na askari zake wasije wakaukanyaga kanyaga. Kisha akatoa udhuru akasema hum la yash'urun, basi wakawakanyaga na ile hali hajui kwamba yuwakanyaga tungu. Yesu kakanyaga kitu na hujui kama ukanyaga kitu cha mtu. Fatabassama dhahikan min qawliha, Nabii Suleimani akawa yuwamsikia akawa yuwacheka yale maneno. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa nini nazungumza haya maneno? Kwa nini nimezungumza mambo ya majabali? Nimezungumza mambo ya upepo? Kwa nini tumezungumza vitu vina ufahamu, vitu vina? Kwa nini tutazungumza haya maneno? Kwa sababu tunataka tugawanye shughuli na idraki ziko sampuli mbili. Hivi vitu uelewa wake na hivi vitu kumtumikia mwanadamu kuna sampuli mbili. Kuna ile tunayoita at-taskhiru al-aam na kuna at-taskhiru al-khas. At-taskhiru al-aam ni kwamba hivi vitu vyatumikia binadamu wote. Mathalan, hili jua Mwenyezi Mungu ameliumba litumikie binadamu. Hili jua lamtumikia Muislamu, lamtumikia asiyekuwa Muislamu. Lamnufaisha anayeabudu moto, anayeabudu jua, anayeabudu ng'ombe na yule anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sote tunufaika na jua. Hii twaiita ni at-taskhiru al-aam, manake ni kitu kimedhalilishwa kiwanufaishe binadamu wote. Leo ndugu zangu, hauwezi ukasema wanaopata samaki baharini ni Waislamu peke yake. Hata wasiokuwa Waislamu wakenda wakivua hupata samaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni at-taskhiru al-aam. Mwenyezi Mungu ameiamrisha bahari iwanufaishe watu wote. Lakini ndugu zangu, kuna at-taskhiru al-khas. Na hii at-taskhiru al-khas ndiyo haswa ambayo nataka ndugu zangu tukiondoka Ijumaa ya leo tuondoke nayo na tujaribu kuifanyia kazi katika maisha yetu. At-taskhiru al-khas tumaanisha nini? Tumaanisha ya kwamba wewe mwanadamu ufikie kiwango uwe waweza ukakiamrisha kitu na kikafanya vile unavyotaka wewe, ambayo hii si uchawi, lakini ni natija ya kuwa wewe na Mwenyezi Mungu mna mawasiliano mazuri. Yawezekana hili? Naam, yawezekana, na tutapiga baadhi ya mifano. Yawezekana ndugu zangu, mwanadamu akafikia mahali uhusiano wake yeye na Mola wake namna ulivyo mzuri. Lao mwanadamu yule atasema nataka mvua leo inyeshe, itanyesha. Lao mwanadamu yule atasema nataka jua leo litoke, jua litatoka. Lao mwanadamu yule atainua mikono aseme ya Rabbi, nataka kitu fulani leo, kitafanyika, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu yule bwana ametengeza mawasiliano yake na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaviamrisha baadhi ya vitu vimsikize yeye na kumtii, ambayo hii twaiita ni at-taskhiru al-khas. Ni kipi kinachomfikisha mwanadamu mahali hapo? Hiyo ni nukta tutakayomalizia nayo. Lakini ndugu zangu, nataka niwapigie mifano ya at-taskhiru al-khas kwamba iko. Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika khilafa yake alipokuwa Amirul Mu'minin Alituma kikosi cha jeshi kikenda kikaiftahi Misri. Hichi kikosi kilikuwa kikiongozwa na Amr ibn al-As. Baada ya kuftahiwa Misri, Sayyidina Umar akamwambia Amr ibn al-As, wewe utakuwa ndiye luwali, kwa lugha leo tunasema ndiye gavana wa huko Misri, ndiye kiongozi wa Misri. Lakini Amr ibn al-As akakuta Misri kuna tatizo. Wale watu wa Misri walikuja wakamwambia, hapa katika mji wetu wa Misri kuna tatizo. Tatizo gani? Wakamwambia, wauona huu mto wetu wa Nile, mto wetu wa Nile ambao sisi tuuita Nile. Wamwambia huu mto katika kila mwaka kuna mwezi ukifika maji hayajai, maji yako kule hayaji kabisa huku kunufaisha watu, maji hayaingii kwenye mashamba, maji hayafiki. Ili maji yamiminike yaje huku yatunufaishe, ni lazima tutafute mtoto wa kike mdogo ambaye hajaolewa mzuri, tuzungumze na wazazi wake wafanye kama kutuuzia, tumchukue ule binti tumvishe nguo nzuri, kisha sisi twende naye kabla ile tarehe haijafika, bado maji ni mengi, twende naye mpaka katikati ya mto tumtumbukize yule mtoto. Tukisha kumtumbukiza maji yataendelea vizuri. Bila ya kulifanya hilo maji yatakauka, itakuwa hakuna maji. Kwa lugha leo tunasema alikuwa akitoa kafara. Amr ibn al-As akawaambia hilo haliwezekani, mumelifanya hilo kabla ya Uislamu, sasa Uislamu umekuja. Wale wakamwambia lakini tarehe zafika, mwezi ukifika tarehe 12 ikifika ujue tatizo litakuwa ni hili. Akawaambia la, hatuwezi kuyafanya mliokuwa mkiyafanya wakati wa nini? Wakati wa jahilia. Ikafika tarehe na maji akakauka kweli, hakuna maji. Watu wakamwambia Amr ibn al-As, waona hutaki tutafute binti tukamtumbukize, maji hakuna, mashamba yetu ni matatizo. Tarikhi al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidayatu wan-Nihaya alipokieleza hichi kisa asema ilifikia daraja watu wakawa wataka kugura Misri wende sehemu nyingine za kuishi. Hapa Amr ibn al-As akaona ni tatizo, akamwandikia barua Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwa kumwambia, huko nimekuja lakini nimekuta kuna tatizo hili hili hili, nifanye nini? Sayyidina Umar akamwandikia barua mbili Amr ibn al-As. Barua ya kwanza alimwandikia akamwambia, umefanya vizuri kuiondosha hiyo ada. Kisha barua ya pili akamwambia, katika ile barua ya kwanza akamwandikia amwambia, hii barua ya pili nendeni kule maji yaliko, hata kama ni kidogo, nendeni mkaitumbukize kisha nyinyi muondoke. Sayyidina Umar akaisoma, Amr ibn al-As akaisoma barua yake, kisha akaifungua barua ya Sayyidina Umar kuisoma imeandikwa nini. Sasa angalia maneno, nitatumia lugha, nitasema angalia maneno ya kijeuri yaliyoandikwa. Hii ni watu wana mawasiliano na Mungu mpaka watu waandika barua hawana wasiwasi. Sayyidina Umar ameandika barua hivi, asema ya nahara Nili, ewe mto, ya nahara, ya naila ahli Misra, naam, ya naila ahli Misra, ewe mto wa Nili wa watu wa Misri. In kunta tajri bi amrika, ikiwa kuja kwako ni kwa amri yako wewe mwenyewe, kuanzia leo fala hajata lana bika, hatukutaki tena, usijae. Ikiwa kuja kwako ni kwa mipango yako wewe mwenyewe, waja wakati unaotaka na wakati usiotaka, wafuma sijui wapungua, amwambia fala hajata lana bika, hatukutaki, usijae, tuache tufe. Akaandika wa in kunta tajri bi amri llah, lakini ikiwa kuja kwako ni amri ya Mwenyezi Mungu, fanahnu nas'alullaha an yujriaka, sisi huku Madina twamuomba Mungu ujae na hiyo sunna isipatikane. Amr ibn al-As akaisoma ile barua kisha akaifunga vile vile, akaenda na wazee wa Misri mpaka pale maji yalipo mbali, akaenda akaitumbukiza Na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Watu wakarudi, wakalala. Alfajiri wameamshwa na maji yamejaa. Zamani maji yalikuwa yakipita njia moja, lakini sasa yapita kwa njia 16. Zamani wakitoa kafara zao maji yatumia njia moja, lakini barua ya Sayyidina Umar kuutisha mto wa Nil, maji yakapasua njia ngapi? 16. Watu wa Misri wakaneemeka na maji, na mpaka leo ukisoma tarikhi hii sunna imeondoka. Ni nani aliye na jeuri ya kuuandikia mto akauambia, angalia, kama hutaki si lazima, kama hutaki wewe shauri yako, angalia mambo yako. Lakini ikiwa anayefanya mambo yote ni Mwenyezi Mungu, sisi tumwangalia Mungu, hatukuangalie wewe. Na mto ukaingia tohani kwa barua ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Hii ndiyo tunayoita at-taskhiru al-khas. Wewe na Mwenyezi Mungu umefikia mahali lau wakiamrisha kitu chawa ni kwa sababu Mungu amekiamrisha kile kwa sababu yako wewe. Na mifano ni mingi ndugu zangu. Niliwahi kupiga mifano katika mimbari yetu, mifano mitatu. Saad ibn Abi Waqqas alipotumwa akaifutahi Qadisiyah, akaifutahi Qadisiyah kule Fursi, Iran. Wakati waenda kulifika mahali kuna bahari na hakuna boti la kuwavusha. Saad ibn Abi Waqqas akaliambia jeshi lake, sikilizeni, twatembea juu ya maji hapa. Kisha akainua mikono, watu wakatembea juu ya maji mpaka wakavuka upande wa pili, wakaenda wakaiftahi Qadisiyah. Al-Ala ibn, na hii ilikuwa ni wakati wa Sayyidina Umar. Al-Ala ibn al-Hadrami wakati wa Sayyidina Bakar alimtuma Sayyidina Bakar ende Bahrain, akaiftahi Bahrain. Makafiri walipojua kwamba Al-Ala ibn al-Hadrami na Waislamu waja, wakayaondosha majahazi yote, na kuna bahari kubwa, majahazi yote yakaondoshwa. Waislamu wakifika hawana kitu cha kuwavusha, wakafikiria wafanye nini? Al-Ala ibn al-Hadrami akamwambia, jamaa, sisi tunakupigana jihadi, hii jihadi tumpigania nani? Si ni Mwenyezi Mungu? Basi tumuombeni Mungu atuvushe. Wakainua mikono wakaomba Mwenyezi Mungu, watu wakapanda farasi wao na ngamia wao, watu wakawa watembea juu ya maji. Sayyidina Abu Huraira alikuweko, asema twatembea juu ya maji huku twapiga story, watu 4,000. Asema mpaka makafiri wako ng'ambo ile kule, walipoona wanaume watembea juu ya maji waja na maji watu hawazami, asema kule watu walitoka mbio wakawa wakimbia wenyewe. Watu 4,000. Sizungumza maneno yangu, yasomeni haya maneno katika Hilyatul Awliyai ya al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika khilafa Sayyidina Abubakar. Abu Huraira asema tulipovuka kuna mmoja wetu wakati yuangalia mizigo yake ikawa kijiko hakuna. Akasema, ya Rabbi, yani wenzangu wote wavuke na vitu vyao, mimi kijiko changu nikikose, mimi nakirudia ya Rabbi. Akarudi peke yake akawa yuwatembea juu ya maji huku yukiangalia kijiko, akaenda akakiona kijiko cha olea juu ya maji. Kijiko olea juu ya maji, tukijua kijiko nafikiri, si ndio? Kwenye maji lazima kitashuka chini, lakini kijiko cha olea juu ya maji. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaiamrisha hii bahari, hawa watu wametoka makwao waenda kunitui mimi, hakuna kuzama hichi kijiko. Yule bwana akainama akachukua kijiko chake akaenda kwa wenzake, safari ikaendelea, watu wakaenda kaiftahi Bahrain. Hawa ni maswahaba. Abu Muslim al-Khawlani si sahaba, lakini alipotumwa kwenda kuftahi sehemu za Rum uzunguni, alifika mahali kuna bahari, akainua mikono akasema, ya Rabbi, kama ulivyowapitisha watu wa Nabii Musa kwenye bahari, na sisi ni waja wako, twenda kwenye jihadi, tupitishe. Na watu wakapita, wakaenda wakapigana jihadi, wakaftahi sehemu za Rum. Na si haya tu, mifano ni mingi ya watu ambao Mwenyezi Mungu amevidhalilisha vitu vikawatii wao. Twasoma sisi kisa cha Jureji. Jureji yule ambaye alikuwa akifanya ibada sana wakati wa Bani Israeli, mpaka mwisho akaamua kujenga kijumba nje ya mji.
Siku moja yuwaswali, mamake akaja akamuita Jureji, Jureji. Jureji akaona swala yake ni bora kuliko kumsikiza mamake. Na hapa ndio tofauti ya mtu kufanya ibada bila elimu na mtu kufanya ibada ikiwa na elimu. Sheria yasema ikiwa waswali faradhi, mzazi wako akikuita, faradhi ni bora kuliko mzazi. Na ikiwa waswali sunna, tutaswali Ijumaa hivi sasa, waswali sunna ikatokea mzazi amekuja yuwakuita, babako au mamako, vunda swala, umsikize kwanza mzazi, kwa sababu swala ya sunna na mzazi, mzazi ni bora kuliko swala ya sunna. Utavunja swala, umsikize mzazi, akimaliza ndio uendelee kuswali. Faradhi peke yake ndio hutovunja. Jureji aswali swala ya sunna, lakini hakujua ya kwamba mwito wa mamake ni bora kuliko swala ya sunna, akaendelea kuswali mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka siku ya tatu. Mama akaudhika, akaona ni kama labda mwanawe amdharau. Akasema, ya Rabbi, usimfishe mwanangu mpaka umuonyeshe sura za wanawake ambao ni waasharati. Yakatokea yaliyotokea, kuna mwanamke kule, watu ikawa mzungumza Jureji. Jureji mashallah ni mtu ameshika ibada, ni mtu hadanganyiki, ni mtu hafitiniki. Kuna mwanamke mzuri kule mjini akasema, mimi nitamfitini. Akaja kwenye kibanda cha Jureji akamfanyia vitimbi vya kike ili Jureji alale na yeye. Jureji akakataa. Yule mwanamke akapata mtunga mbuzi, akastarehe naye, akapata mimba. Kule mjini akaanza kuambia watu, Jureji, Jureji, Jureji mtu wa ibada, hii mimba yake. Sasa mwajua tena mashekhe wakitia mtoto watu mimba, mambo namna ulimwengu unavyokuwa mkali. Kuna watu hapa duniani wakifanya kosa, kosa lao huwa ni kubwa kuliko la watu wengine. Taban, kosa ni kosa na mtu yeyote akifanya ni kosa, lakini Mwenyezi Mungu atukinge. Lau yatokea hivi sasa, la samaha Allah, Mungu asijalie, lau yatokea tu akatokea mtoto wake akasema Ustadh Muhammad, hii mimba yake, lo, sikiza twari litakavulia hii Bamburi. Kila mtu atashika lake na kila mmoja atasema lake. Lakini akitokea mwingine binti akisema fulani amenitia mimba, si chochote si lolote, kikubwa ataambiwa nini? Muoe, hii mimba yako. Lakini wewe kabla ya kuambiwa muoe, kutapigwa twari, watu watazunguka mashariki, wengine watapiga simu Radio Rahma, huyo shekhe wenu huyo ambaye hataki Radio Rahma. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maasi inshallah, atukinge tukutane na yeye hali ya kuwa tuko salama sote inshallah. Watu wakaja mji mzima na hasira, Jureji wewe jifanya ni mtu wa ibada, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Wakamvunjia kibanda, wakampiga. Wakati wampiga Jureji alikuwa hasemi kitu, awaambia ngojeni, ngojeni, mpaka wale watu walipotulia. Jureji akaswali rakaa mbili, akamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu huyu mtoto aliyezaliwa ambaye hajafika umri wa kuzungumza, huyu ndio atoe ushahidi. Angalia Mwenyezi Mungu yuwamfanya mtoto azungumze kwa sababu Jureji na Mola wake wana mawasiliano mazuri. Jureji akaja kwa ule mtoto, akaweka kidole chake kwenye kitovu, akamuita, ya ghulam, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu, man abuka, babako nani? Mtoto akatamka akasema, fulani, babangu ni fulani arrai, mtungaji mbuzi. Sasa watu wakashtuka, Allahu akbar, tumemuonea, tukujengee kijumba cha dhahabu. Akamwambia la, kile kile cha udongo na nyasi. Watu wakamjengea, akaendelea na ibada. Lakini angalia namna mawasiliano yake na Mola yake yalivyokuwa mazuri. Ndugu zangu, namaliza maneno yangu kwa kusema hivi, chochote chaweza kukutwii, chochote, lakini kwanza ni wewe na Mola wako muko vipi? Chochote wallahi chaweza kukutwii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, rubba ash'atha aghbara madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarra. Waweza ukamwona mtu mchafu, amevaa nguo chafu chafu, manyele yamekaa kaa ovyo ovyo, amevaa viatu havieleweki, madfu'in bil abwabi, akipita mlangoni kwako akiomba utamfukuza, utamwona kama mwenda wazimu.
Mtume asema kumbe mtu huyu yeye na Mwenyezi Mungu wana mawasiliano. Lau aqsama ala Allahi la abarra, lau atainua mikono aape aseme ya Rabbi, nataka jambo fulani lile litakuwa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu haangalii nguo. Mwenyezi Mungu mawasiliano yako wewe na yeye yako namna gani? Na hakuna mawasiliano mazuri ndugu zangu kama takwa. Takwa si kuvaa mijilemba mingi, hapana. Takwa ni vitu viwili tu, kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Wengi wetu ndugu zangu twaswali, alhamdulillah. Wengi wetu alfajiri tuonana hapa, adhuhuri, lakini mtu kama hakuswali hapa, kuna mahali ameswali katika msikiti mwingine, pengine kazini. Alasiri alhamdulillah twaswali, magharibi, ishai, alhamdulillah. Ikiwa ni swala twaswali, kwa nini hatujafikia daraja hii tunaoizungumza? Kwa sababu wengi wetu tumeshindwa kuepuka madhambi. Ndugu zangu, wengi wetu tumeshindwa kuepuka madhambi. Alhamdulillah twaswali, lakini na mtu akitoka nje akiliona jambo la maasiya yuwashindwa kuliepuka jambo kama lile. Na ndiyo mmoja katika mashehe wa sasa nilikuwa nikimwangalia akizungumza kwenye channel fulani, akizungumza akisema utukufu wa mwanadamu si kufanya taa peke yake, utukufu wa mwanadamu ni kuyaepuka maasiya. Asema wengi wafanya taa, wengi wafanya taa, lakini mtu huyo huyo ukija upande wa uaminifu utamuona si uaminifu. Mtu huyo huyo ukija katika upande wa kujichunga utamuona hajichungi, lakini alfajiri kumstari wa mbele, Allahu Akbar. Mtu huyo huyo ikifika mahali pa kuzungumza utamuona yuwazungumza urongo, lakini akija msikitini utamuona anasema Allahu Akbar. Sasa ili mwanadamu akamilike, afikie daraja hii ambayo tunaizungumza, ni lazima baada ya sisi kuswali hapa Ijumaa tukitoka na tukiswali swala nyinginezo, kisha mwanadamu ayaepuke madhambi. Lolote unalolijua kwamba ni dhambi liepuke. Na ndugu zangu Waislamu, namalizia kwa kusema hivi, katika al-Hadith al-Qudsi Mwenyezi Mungu yuwasema, ukinitwii katika yale ninayoyataka mimi, nitakupa yale unayoyataka wewe bila kuniomba. Mtii Mwenyezi Mungu katika yale anayoyataka, kisha umwangalie Mwenyezi Mungu yale unayoyataka wewe, Mwenyezi Mungu yote atayatengeza, yatakuwa ni yenye kufaulu. Lakini kwamba wewe Mungu hutaki kumtekelezea yake, wataka Mungu akupe wewe, hii si katika sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe takwa, Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.